Inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV, hii hapa ni Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata video za kijanja kama na hivi hapa. Kama leo unaona leo ni siku moja amazing sana. Tumekuletea mtu wa ukweli hapa kwetu ambaye anafanya kazi ya comedy na anafanya kuigiza hapa kwetu. Tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu. Ya endelea kwa kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata video kama na hizi hapa. Inakuwaje brother?
Poa.
Uko poa?
Sure.
Hivi siku ya leo unaionaje vile?
Ni nzuri maana tunamshukuru Mungu tumeiona sina jua ya leo.
Kwa leo umeamua kutuonyesha mtoto wako. Sijui anaitwa nani vile?
Huyu mwanangu hapa anaitwa Queen.
Anaitwa Queen. Mtoto wako wa kwanza au vipi?
Hamna, sio wa kwanza.
Sio wa kwanza. Eh bana, kuna kazi yako sasa hivi hapa imekuwa ngumzo sana na inaenda sana, watu wanaipenda sana kazi yako ambayo inaenda na jina la Mkimbizi. Labda ilikuwa kuwaje brother kuandaa kazi kama na hili vile?
Ya, nilifikiria nikaona kuwa ni kitu ambacho labda hakijakuwa na watu wengine wamekifumbia macho kuweza kuonesha maisha ya mkimbizi haswa zaidi kwa wenzetu ambao si tunaita ni walengwa. Nikisema walengwa kwa lugha ya huku watu wanajua ina maana gani, lakini kwa lugha nyumbani ukisema mlengwa ina maana ni mlemavu, yatima, mzee au ni walengwa. Kwa hiyo nilitaka nioneshe maisha na changamoto wanazopitia kwenye jamii. Yeah, kwa hiyo nikafikiria nikaona kumbe hichi kitu kiitwe mkimbizi kwa sababu tupo ukimbizini.
Tupo ukimbizini. Eh bana, zidi kuenjoy hapa. Huyu hapa ni Jackson wa Kizazi Kipya, ni mtu ambaye ni hatari sana, ambaye anaigiza, ana talent ya kuigiza, akishirikiana na mtu wake wa karibu ambaye anaitwa Kaluta Seseta. Labda pengine ungetuambia hivi kwa sasa rafiki yako wa kweli kwanza ni nani hivi?
Rafiki yangu wa kweli ni Mungu kwanza.
Mungu.
Yeah.
Kuna wengine marafiki wale unajikuta ni mabest.
Na mabest ni yupo Kaluta Zezeta na baadhi ya wengine pia.
Hivi ni vitu gani ambavyo huwa unapendelea ukiwepo location kwanza?
Kwanza napenda utaratibu, yani ukimya, pia watu wazingatie script.
Script. Na ni watu wa aina gani wago wapendi wawepo hapo maeneo ukiwepo location?
Wenye kucheka cheka hovyo hovyo, hao siwataki.
Hivi kwenye kuandaa story ya movie wago unachukua muda wa siku ngapi?
Ni kama siku moja tu.
Kama siku moja. Tukiangalia hii movie yako ya Mkimbizi, kuna nyingine hapa inaitwa Professor Makuga ambayo imeandaliwa na Brother Kilozo. Ni movie ambazo zinaenda zinafuatiliwa na watu wengi sana. Ukiangalia sa movie yako ya Mkimbizi na ile Professor Makuga, ipi ambayo unaona ina idea kubwa sana?
Zote zina idea, maana naye pia alikaa akafikiria kama nilivyofikiria na mimi. Kwa hiyo akili zake zimeishia hapo ambapo ulipoona yeye alivyofanya, na mimi akili zangu zimeishia pale ambapo mmeona nilichokifanya. Kwa hiyo kila mmoja na ya kwake aliyoyafanya. Kwa hiyo siwezi kusema hii ndio ina idea bora, hii ina idea fake, hapana, kwa sababu wote ni utunzi. Alikaa chini akafikiria na mimi nikakaa chini nikafikiria. Kwa maana hiyo mimi kwa upande wangu sioni kama kuna tatizo.
Kwa upande wa movie hapa kwetu, kipindi hamjafika hapa tulikuwa chini sana, ila tulikuwa tunakutana tuna baadhi ya waigizaji, ila mlipofika movies hapa kwetu zinakuwa zinasikilika, zinakuwa zinaenda sana. Kipindi mlipofika nyie, labda pengine ungetuambia kitu ambacho ulijifunza kwanza kwa hapa na ili upate ile nafasi ya kuendelesha kazi za movie hapa kwetu.
Unajua sisi ni ma legend. Nikisema legend namaanisha kama mfano wasujaa, ina maana sisi ni mashujaa ambao tumeona haiwezekani tukawafuatilia wenzetu tu wa ambao sio wa kabila letu wa Tanzania, mfano wengine huko wa Nigeria, hapana. Nikaona ni vyema sisi, mbona tunaweza, why sisi na sisi hatuwezi tukafanya cha kwetu ambacho ili wengine pia watutegemee au tuwaweke ndugu zetu kwenye attention kuwa na sisi pia tunaweza kuliko kuwafuatilia watu wengine pia. Kwa hiyo tukaamua au nikaamua mimi kwa upande wangu nikaona nianzishe kazi hii, na kweli ndugu zangu hawakunitupa, maana walipokea kazi yangu kwa ubora zaidi na shangwe, shauko kubwa. Nikapenda, wakanipa hamasa kwa nikaona niendelee zaidi. Na hata hivyo pia kwa hapa sasa nilivyokuja, kama ulivyosema hapo, ni kweli nimekuta sanaa hapa ilikuwepo chini sana. Lengo na madhumuni yangu ni kutaka kuinua vipaji vya vijana. Kwa hiyo nilihitaji kuweza kufanya kolabo na walio wengi, na hata ukiangalia kuna channel nyingi ambazo mimi nilisababisha zikaenda mbali mbali zaidi. Niliwezesha channel nyingi sana kupanda, na hizo ni channel za ndugu zetu Wabembe ambao tuko nao, tunaishi nao, na isitoshe pia wengine hawapo na sisi hapo, wako mbali, lakini tulifanya hivyo kwa kupenda kuinua kipawa na sanaa ya hapa kwetu Nyarugusu pia na Wabembe kwa ujumla.
Yeah.
Labda pengine ungetuambia umojawapo wa waigizaji ambao unaona ambao wapo bora sana kwa hapa kwetu, ambao mliwakuta hapa, ambao unaona hawa waigizaji wapo sawa, ila tu walikuwa wanaponzwa na vitu ambavyo labda pengine vilikuwa hawajajua hapo.
Mimi kwa upande wa comedy nimemkuta alikuwa Bwana Isa na Idi. Kiukweli hawa walikuwa makomedian wazuri sana. Lakini sema watu tu walikuwa hawajawapokea. Watu walikuwa hawajawaelewa ni kipi wanafanya. Lakini Isa na Idi ni watu pekee ambao niliwakuta wana comedian wenye ujuzi mkubwa hapa kambini, ambao wana nguvu. Lakini nilivyokuja na mimi nikafanya nao ndo nikawapa nguvu zaidi. Ila au kabisa ndo watu pekee ambao mimi niliwakuta. Kwa upande wa drama serious au kufanya serious nimemkuta kulikuwa kundi fulani hivi. Sema ishakuwa miaka sasa.
Yeah.
Kwa hiyo nimeikuta kundi fulani hivi ilikuwa kidogo ni changa, lakini ilikuwa nafanya maigizo ya serious, lakini hawakuwa sana kama wakina Isa. Unajua comedy ni kitu ambacho huwa kinaenda sana kuzidi drama serious.
Yeah.
Kwa hiyo comedy ina uwezo wa kutangaza kitu kwa haraka kuliko serious. Kwa hiyo ndo niliwagundua hao tu wakina Isa na Idi, lakini wengine mimi sikuwafahamu.
Labda pengine kwa sasa hivi nyuma na Mkimbizi, labda pengine kuna zingine kazi ambazo unazoziandaa hapa.
Ndiyo ipo, kuna kazi ambayo mimi naiandaa inaitwa Sungusungu.
Yeah.
Baada tu ya Mkimbizi kuna kitu kinakuja kinaitwa Sungusungu. Lakini pia best wangu ambaye ni Kaluta Zezeta, na yeye pia ana kitu ambacho tayari na caption, nafikiri kiangalia status kwangu, status ya watu wengine, kumeshamiri sana caption ambayo inaitwa Deni.
Then
Ambaye ni short comedy ya ndugu yetu Kaluta Zezeta. Yeah.
kwa upande wa movie hapa kwetu movie tupo sawa, ila tukiangalia kwenye upande wa music tumeshuka sana. Labda pengine ungetuambia changamoto unaiona iko wapi hapo?
Unajua kuhusu swala la mziki naona kama mashairi yameisha. Waliimba we, mwishowe wameshindwa, utunzi umeisha. Ndio ile ambayo Diamond alisema vinyimbo mtaimba ila kufikia wengine bado sana.
Utunzi umeisha. Sana.
Kwa hiyo walienda sana uharaka, walitaka kutoa vitu vingi kwa mkupuo na kujisahau kwamba bado kuna hatua, safari bado ndefu.
Yeah.
Lakini ukienda na kitu slow lazima utajikuta kuwa bado upo ule ule. Na maana uzimi uzeeki, ndio hilo unasikia ng'ombe haizeeki maini. Kwa hiyo ukienda haraka sana, mwisho wa siku utaenda kujikuta kule kwenye ukuta pum, basi akili zimechoka, hujui tena unaanzia wapi. Vyote unavyovifanya ushavifanya. Sasa unaanza kurudia, utafanyaje? Una kolabo una kolabo ambayo utafanya eti ufanye vizuri, una ngoma yako ambayo itafanya iwe iti. Kwa hiyo naweza kusema vijana wetu walifanyaje? Walichukua waraka sana, na maana walikuwa chapu sana. Hichi akijawa kwenye level yake kingine, hichi akijawa kwenye level yake kingine, hichi akijawa, yani wakaisi labda hiyo sasa ndo sanaa, wakailewa ile misifa, mwisho wa siku imeisha. Ina maana idea zimeisha, hakuna aliye na idea tena ya kuwa convince watu au population ya Nyarugusu. Inakuwa ni ngumu sana mtu tena kuwa convince kwa hivi vinyimbo tu vya hivi hivi. Inakuwa ngumu sana.
Labda unaweza kuwa na neno moja kama wito kwa wasanii hapa kwetu, wajifunze nini na wafanye nini ili wawe vizuri kama hapo awali?
Mambo ni mengi ya kujifunza. Vitu ni vingi vya kujifunza. Sasa hivi waangalie tena ni kipi ambacho anaweza akafanya. Ni kama mimi nilikaa nikajifunza Mkimbizi itakuwa muhimu, nikaifanya. Kwa hiyo na wao pia wakae waangalie. Maana sanaa bwana, sanaa ni kama karata hii. Mtu anaweza akakuovertake muda wote. Wewe usifikiri labda kwa sababu mimi ndo Jackson nitabaki tu kwenye ule ulevu wangu wa Jackson.
Hapana.
Never give up. Vile ulivyo Jackson wewe, kuna mwingine huko anajiandaa na kuja na yake. Atakuja spidi huko anakupita. Huyo ana upepo wake. Ni kama hapa
Kama tukiangalia movie yako ya Mkimbizi na Profesa Makuga.
ukilinganisha hizo hapo utakuwa unakosea. Ule ni mtoto.
Mtoto.
Sasa mtoto kumlinganisha na baba inakuwa it makes sense. Inakuwa haiendi.
Bana, enjoy na stories za Brother Jackson wa kizazi kipya. Brother Jackson, tukiangalia wewe ni nguli sana kwenye upande wa movie. Ungelituambia kitu au kiwe funzo kwa wale ambao wanatamani kuwa waigizaji. Ni vitu gani vitatu ambavyo ni sifa gani tatu ambazo wanapaswa wawe nazo?
Sifa kubwa ambazo wanapaswa wawe nazo, kwanza kabisa ni nidhamu.
Nidhamu.
Wanatakiwa wawe na nidhamu. Isitoshe pia kuna kuigiza na kuigiza maisha. Nikisema hivi nina maana mtu kipindi unaigiza ichukulie kama kazi, lakini ukiwa nyumbani kuwa kama baba au kaa kama mtu ambaye unayejiheshimu, kwa sababu huwezi ukaigiza na ukaigiza pia na maisha. Kuigiza maisha nataka kumaanisha ni kitu gani? Ni moja kati ya watu wengine unakuta anaigiza lakini hadi nyumbani anakuwa hivyo hivyo mwigizaji mpaka nyumbani. Kwa hivyo watu wengine wako hivyo. Kwa hiyo kuna igizo, kuna kazi na nyumbani. Hivyo tuwe na heshima, utovu wa nidhamu, tuwe wepesi wa kusikiliza mashauri, tushaurike. Ndio kitu ambacho labda mimi naweza nikawaambia au nikasema kwa vijana wetu. Maana kitu kingine kinachotuponza zaidi sana ni utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu.
Unakuta mtu unaimba vinyimbo au unafanya kitu ambacho kidogo labda wazazi wanakaa wakishindwa hata kutazama na familia zao. Wanaona kama huu dogo kama amekuwa ameanza kutukosea heshima hivi. Lakini kuna vitu vingine ambavyo mzazi akiona mwenyewe anasema kwa kweli hii kitu imeenda. Anakaa na furahi, anakaa na enjoy. Pia na maneno yaliyomo yanamjenga na yanamfunza jambo fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naweza kuambia ni kwamba nidhamu ni kitu muhimu sana, na pia tuwe wasikilivu, tuwasikilize wale ambao tunaowafanyia burudani zetu. Ina maana kusikiliza komenti zao au kusikiliza mashauri yao, nayo pia ni jambo muhimu. Yeah.
Labda Brother Jackson, ni tukio gani ambayo ishawahi kutokea kwenye maisha yako mpaka kwa sasa hujasahau?
Na mbona ni hizo tukio zipo nyingi tu ambazo siwezi kusahau. Kuna tukio, wewe unasema tukio ya aina gani mfano? Maana mimi na tukio nyingi.
Ungetuambia mojawapo tu, labda tukio yoyote ile.
Bwana we, matukio ni mengi. Sasa nikisema nianze moja kabisa tukio ambalo siwezi kusahau katika maisha yangu ni mapokezi niliyoyapataga kipindi naingia kambini Nyarugusu. Ilikuwa 2020. Hiyo siwezi nikaisahau. Yeah.
Ni kitu gani kinakufurahisha kwa wakimbizi?
Kitu ninachonifurahisha kwa wakimbizi kwanza ni ndugu zangu. Pili ni wavumilivu. Hicho tu. Maana bwana kuishi kambini humu si jambo rahisi. Inahitaji sana moyo. Kwa hiyo nimefurahi sana na maisha ya watu humu kwamba wana moyo wa kukaa humu. Kwa hiyo ni wavumilivu, wanavumilia kila hatua na kila aina.
Ukiangalia ulivyokuwa maeneo ya DRC na hapa kwa upande wa movie, unaonaje? Bado uko pale pale au vipi?
Mimi niko pale pale, lakini sema tu ni ile watu au shabiki au wenzetu wale wanaotakiwa kutusaidia. Ina maana kama management au meneja au wafadhili ambao wanatakiwa wafadhili kazi zetu, kidogo ndo wanakuwa wanatulazalaza hivi, yaani wanatufanya kama tuonekane tumepotea, lakini tupo kabisa, au nipo kabisa, nipo yule yule. Maana kipaji akipotei, lakini wanaopotea ni wafadhili.
Eh bana, kwa leo ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra Magamela, alikuwepo GR Brand. Ya, tulikuwa tunapiga story moja mbili tatu na Brother Jackson wa Kizazi Kipya, na kwa leo tumeishia hapa.